Yaza, bwana, tunafahamu kwamba this week kuna maraia kibao ameweza kutoa ngoma, ukiachana na Alikiba na goma lake la Salute, pia Diamond Platnumz aliweza kutoa ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Kamata. Lakini mbali na Diamond Platnumz, tunajua kwamba ndugu yetu Konde Boy Harmonize, kijana kutokea kule Chitoholi, na alitoa ngoma ambayo inaitwa Sandakalawe. Sasa hii ngoma watu walikuwa wanazungumza mengi, wengine wakawa wanasema mbona ni ngoma fulani ambayo inaonekana haina maadili kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna maneno ambayo Harmonize alikuwa anayatamka mule ndani na watu ndo wakawa wanaunganisha dot kuhusiana na hizo issue. Sasa hii ngoma bwana, mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe kule YouTube tayari imeshafungiwa, yani huwezi tena ukaiona wala kuisikiliza kwa namna moja ama nyingine. Tatizo ambalo linalosemekana kwamba ni issue za copyright na vitu kama hizo, ndo maana ngoma hii imesababishwa kufungiwa. Na mimi Mswazi nikaamua jambo hili kutoliacha hivi hivi, nikabidi niwatafute wahusika wakuu. Nikaanza na Mjerumani, lakini simu zikawa hazipokelewi kwa namna moja ama nyingine. Hatufahamu kwamba ndo yupo kwenye harakati za kuitafutia hiyo ngoma tafiti kwamba iweze kuruhusiwa ama ni nini. Lakini pia niliweza kumpigia meneja wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Mchopa, naye alikuwa na haya ambayo ameweza kuzungumza. Mchopa huyo hapa kwenye line.
Eh.
Vipi ndugu yangu?
Shwari.
Mzima?
Eh.
Kaka bwana, mbona ngoma yetu imefungiwa tena YouTube ndugu yangu?
Amna, inarudi muda sio mrefu.
Tatizo liko nini?
Nakupigia, subiri.
Sawa. Poleni bwana, poleni sana. Sasa hayo ndo aliweza kuzungumza ndugu yetu Mchopa, meneja wa Harmonize, kuhusiana na ngoma ya Sandakalawe kufungiwa, na kama ulivyomsikia mwenyewe anasema kwamba thumni dakika ngoma hii tunaweza tukaiona imerudi tena kwenye ukurasa wao wa YouTube. Kwa sasa hatujaelewa ni mbinge gani, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kufunguka, imeweza kusababisha ngoma hii kufungiwa, na ni copyright ya aina gani? Sasa ina maana wamekopi mdundo, wamekopi melody au ni nini ambacho kimesababisha ngoma hii kufungiwa? Ila usiache kufuatilia Bona TV kupata hii update nzima kuhusiana na huu mchongo mzima wa hii ngoma kufungiwa. Lakini usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram na sehemu nyingine kibao. On the MRC, I'm God the name, Vida Mswazi, Vida Mswahili. Good day.